Ningetaka kuanza ibada ya siku hii ya leo. Ningetaka kuwakaribisha nyote tulioko hapa na wale walio nyumbani wanafuata katika mitandao. Ningewaomba zote tushirikiane. Bwana asifiwe. Tutaanza ibada ya siku ya leo na wimbo wa tenzi namba 38. Twende kwa Yesu.
Twende kwa Yesu, mimi nawe, mimi nawe, kiatonya tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe akasema njoo, hebu njoo na furaha tutaiona. Mioyo ikitakasa sana sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Bwana na waje atwambia, atwambia, furahini mukisikia, ndiye mfalme wetu pia, wetu pia, na tumutii njoo. Hebu njoo na furaha tutaiona, taiona, mioyo ikitakasa sana sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Wangojea ni leo yupo, leo yupo, sikiza sana asemapo, asemapo, huruma zake zikuitapo, zikuitapo, wewe kijana njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakasa sana sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa.
Somo la kutuongoza siku ya leo natoka katika kitabu cha Mwanzo 3:21 na nitasoma. Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuombe. Mtakatifu, tunakushukuru asubuhi ya leo Mfalme, tukikiri ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na wewe. Tunakuinua, tunakuabudu asubuhi njema Bwana, tukijua ya kwamba imegharimu mapenzi yako na upendo wako mkuu Mfalme, ndiposa tukawa mahali hapa Bwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo Mfalme. Twaomba Baba, tunapoanza ibada ya siku ya leo, ukawa pamoja nasi Mfalme. Twaomba mwanzo mwema, katikati na hata mwisho mwema Mfalme, na ukitenda vile sifa na utukufu zitakuwa ni kwako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini.
Amen.
Ni wakati wa kusifu Mungu. Ningeomba tusifu kwa ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni time ya praise and worship.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Pigie Bwana makofi na kumwabudu.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania.
Tũkwendete, tũkwendete Ngai.
Tũkwendete wĩ wa magegania, tũkwendete, tũkwendete, tũkwendete wĩ wa
Asubuhi njema tukisema ni asanti, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Unastahili sifa, unagongona kia mũciĩ wa matu-inĩ. Twoka mbere yaku Ngai tũkĩenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma ũtukũ wothe wa nduma na mahinda-inĩ maya Ngai. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai, tũgakoma toro wa kwĩrigwo ona wacoka watũringaringa na watũhe kanya ga kuona mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Na rĩu twĩna ngatho tũngĩcokia Ngai nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Gũkũ nĩkuo tũngĩgaya kĩrathimo mũthamaki mwega Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Gũkũ nĩkuo tũcemanagia nawe Ngai tũgĩkũrehera mabataro maitũ Jehova Ngai. Na nĩkĩo tuoka Ngai twĩ mũhĩrĩga wa Sera, mũhĩrĩga wa Ibrahimu, mũthamaki wa Isiraeli, tũkĩenda tu kwambarĩra rĩtwa rĩaku na kũrĩtĩa nĩ tondũ nĩ rĩtwa inene Mwathani. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai tũkwenda kũhera mehia na mahĩtia mothe marĩa ũngĩtuona namo Jehova. Jesu mwega, tũngiuga tũtirie ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũtiagĩte kuma njĩra-inĩ ciaku Ngai na maũndũ matiganĩte Ithe wa Jesu Kristo. Tũrekere Baba, no tũthiĩ tuĩke a kũhana ta theruji mũthamaki mwega Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩire Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte na harĩa tũkinyĩte tuonete guoko gwaku Ngai. Na nĩkĩo twoka mbere yaku Ngai o tũkĩenda kũnyiha na gũgũthaitha rũcinĩ wega Jehova Ngai. Baba nĩwe nĩ ũkenaga nĩ gũthaithwo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrĩhia Ngai ona watuona mũthamaki wa Isiraeli. Na nĩkuo twoka kũrũgama kanya gaka ga gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ Mwathani. Twaũneana moko-inĩ maku mũrimũ ũyũ Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa. We ũtuĩte kĩmiri Ngai, andũ marakua magana o mũthenya o mũthenya Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ kũmenya ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Jehova Ngai. Kiugo gĩaku kĩraugire maitho maku nĩ monaga na matũ maku matirĩ njika no igua tũgĩgũthaitha Ngai. Ĩtĩkĩra kũigua gũthaithana gwitũ mahinda-inĩ ma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Mũthamaki wa athamaki Ngai wa Ngai ciothe. Ũroririe Jeremia kana kwĩ mũndũ ũngĩoneka itũũra nĩgetha ũhonokie andũ a Mwathani. Rĩu tũkĩte Ngai ũhonokie bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai. Gĩũke Baba ũheane ndawa ya mũrimũ ũyũ Jesũ witũ. Mũthamaki wa athamaki Ngai wa Ngai ciothe. Nĩ kũratuĩka kwĩna njanjo yonekete Ngai. Ĩrĩa ona andũ aingĩ mataramĩiyũkia mũthamaki wa Isiraeli. Mwathani tuĩka wa kwĩyonania kũgerera njanjo ĩno Mwathani. Baba ũkĩririkana bũrũri wa Kenya Jehova Ngai. Gũthũra mehia Baba na nĩgetha ũhonie bũrũri wa Kenya mũthamaki wa Isiraeli. Kwĩna andũ marũgamirio mawĩra hĩndĩ ya corona virus ya mwaka ũcio ũrathirire Ngai. Oi Mwathani macerere na njĩra ya mwanya Ngai. Na rĩu kũrĩ ona angĩ marongererekeire marabutwo mawĩra Mwathani. Oi rũgama na mĩciĩ ĩyo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ona angĩ matirĩ marĩhwo nginya mĩcara Mwathani. Na tondũ ũrĩ Ngai na ũrĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩhana ta Mwathani rĩ. Jesu mũrũthi wa Juda thamaka Ngai. Thamaka acio marĩ na mbia cia andũ acio Mwathani. Na nĩgetha mamũkĩre kĩgĩna kĩu mamenye ũrĩa makwĩbanga Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twakwambararia Baba. Twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Jesu witũ. Baba ũrĩa wothe ũinamagĩrĩrwo na mana roho Mwathani. Baba nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ithuĩ tũtuĩte matigari ma PCEA Mwathani. Na nĩkĩo tũkire tũgũgũcokeria ngatho Ngai. Tũtinoka gũgũtetia nĩ tondũ wa marĩa mahĩtũkĩte Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ tondũ through Mathayo 15:13 atĩrĩrĩ Ngai, na ũtĩ wothe ũtahandĩtwo nĩ awa nĩ ũroka kũũmunya Mwathani. Nĩ tũwetereire Ngai. You are the final say mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ndwagĩrĩire, ndwagĩrĩire Ngai. Baba nĩ ndaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku Ngai. O mũndũ o mũndũ Ngai arĩ na kũrĩa aumire Jehova Ngai. O mũndũ o mũndũ kwĩna mũrigo ũrĩa mũgĩtĩire hinya Mwathani. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ tũgakũhorithia ũkombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Tũtingĩhota gũtungata twĩ ngombo mũthamaki wa Isiraeli. No mũthamaki wa Ngai ciothe watuĩka wa kũ-intervene my Redeemer. Nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrohora muoho ĩno Mwathani. Mĩciĩ itũ nĩ ĩkũrũgama Ngai. Mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama Jehova. Ciana citũ Ngai nĩ ikũrũgama Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia Baba. Kwĩna atumia ndigwa, ciana cia ndigwa na athuri a ndigwa Ngai. Ngai wa Isiraeli ũrĩ macera Baba. Andũ aitũ kũrĩa maitũ Kenya marathime na meke maũndũ manene Ngai. Mũthamaki wa athamaki Ngai wa Ngai ciothe. Arĩa makuo nĩ andũ mendete kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rĩ, rũgama ihenya tondũ nĩ ũiganagĩra Jehova Ngai. Arwaru Jehova arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Baba rĩ, oi Ngai wa kĩrĩkanĩro mũthamaki wa athamaki, cera mathibitarĩ-inĩ we Ngai ũgaĩkaga Mwathani, we Ngai wa kũndũ guothe Ithe wa Jesu Kristo, mũthamaki Ngai wakwa, mũthamaki Ngai wakwa, maririkana kwĩna arĩa twĩna mathibitarĩ Mwathani, angĩ me hali mahututi mũthamaki mwega Jehova, nawe nĩ Ngai watuĩka wa gũcera mĩciĩ na mathibitarĩ Baba rĩ, waria kiugo kĩmwe tũraria ũhoro wa ndungata ya mũthigari ũrĩa Jehova Ngai rĩ, nĩ aramũkire kũhona mũthamaki mwega Baba, nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ ũyũ ndũgũtũnina mũthamaki wa Isiraeli, twekĩra rũirigo rwa mwaki wa roho gatagatĩ gaitũ na mũrimũ ũyũ Baba, rĩrĩ no huha na makũmbĩra nĩ igũthira Mwathani. Mwathani tũteithie kwĩhanda wega Mwathani, tũteithie kwĩhanda kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na tũhihe gũtuĩka andũ a kũhoya mahoya mahinda mothe Ngai, nĩgetha tũrũĩrĩre bũrũri witũ Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa Baba. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twokire.
Nĩ tũĩ Baba kwĩna ũrĩa ũrugĩire iruga na nĩwagũtũgaĩra Mwathani. Baba, ndamũiga moko-inĩ maku Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũrĩa ũmũtũmĩte akwenda atwĩre ũrĩa agũtwĩra Mwathani. Akorwo nĩ gũtũkania nĩ tũkũigua Jesũ witũ, akorwo Mwathani nĩ gũtarwo nĩ tũgũtarĩka Mwathani. Tũkuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai tũtahana tũingĩrire Ngai, tũkuma twĩna ũguo ũrĩa ũngĩ mwerũ mũthamaki wa Isiraeli, mũitĩrĩrie maguta maku mũthamaki mwega Baba, ndakũrũgama kwaria ciake akorirwo mũtũmĩte nacio Baba. Nĩ twagũtĩa Ngai na nĩ twakwambararia Baba, maũndũ mothe nĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya we Imanueli hamwe na ithuĩ Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũhoya na gũcokia ngatho.
Amen. Baba yetu aliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Tunaendelea vyema. Wakati huu ni wakati wa kuombea watoto walioko manyumbani, na tutaalika our elder, Elder Beth, aweze kuombea watoto na wanarika. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana Mwokozi katika maisha yangu. Tutachukua nafasi hii ili tuweze kuomba na watoto wale walio nyumbani na wale wa sababu hawahudhurii kanisa, ni kwa sababu ya vile jambo ilivyo. Tutawaombea wote wakiwa nyumbani, na kwa imani maombi yetu yatawafikia. Kwa hivyo naomba tusimame na tukiri imani yetu ili tuweze kuomba. Tunaamini ya Yesu Kristo. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, twainua jina lako, tunasema ni asante, maana umekuwa mwema kwetu tangia wakati tulipokuwa katika mtandao huu ili kueneza injili yako Jumapili iliyopita, na ikakupendeza hata na siku ya leo ukatuleta tukiwa wazima, hata tukiwa na afya. Asante ni kwa sababu ya neema ambayo umetugharamia, ni kwa sababu umezidi kutuweka tukiwa wazima, si kwa sababu tumetenda mema, lakini ni kwa sababu unatupenda na upendo wa ajabu. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba utusamehe na utusafi yote ambayo unaweza kutupata nayo. Ukitusamehe Mungu wetu, ukawa pamoja nasi. Nasi njema Mungu wetu twaikabidhi mikononi mwako, ni kwa sababu ya watoto wetu ambao wako manyumbani wakati huu ambao kumekuwa na ugonjwa huu wa korona. Twajua Mungu wetu hata wakiwa huko manyumbani uko pamoja nao. Tunaamini ya kwamba umezidi kuwalinda, kuwaongoza, maana kulikuwa na wakati ambao kuna wale wa standard 8 walikuwa wakifanya mitihani, na hata wakati huu Mungu wetu tuna wale ambao ni wa form 4 bado wanaendelea na mitihani yao. Tunakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu ya ulinzi ambao umewapatia, na tunakushukuru ni kwa sababu tumeona hata hao wenye wanaendelea wakiendelea wakiwa chini ya ulinzi wako, maana ugonjwa bado umetambaa, lakini Mungu wetu umewalinda, umewakinga, na hata tunakushukuru ni kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nao hao ambao wanafanya mitihani, na ndiposa hata wakati watakapoimaliza wakirudia wazazi manyumbani, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Asante Mungu wetu, ni kwa sababu ya hawa wadogo ambao wengine hata hawajui ni nini kinaendelea. Hata wakati tunapovaa barakoa, Mungu wetu, wanaona ni kana kwamba kuna maridadi, hata wanaitamani sana na ni wanajua tu ni ya kucheza nao. Wakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, ili uendelee kuwahifadhi katika wema wako, ukiwaondolea janga hili Mungu wetu lisije likawakaribia, maana tunahitaji kizazi cha kesho Mungu wetu, ukiendelea kuwakinga hata na wale ambao wako hapo katikati, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, lakini Mungu wetu unawapenda, na ndiposa tunakushukuru, tunakuinua, maana na wakati huu umeendelea kuwa pamoja nao.
Wanapotulia manyumbani, hawaendi kanisani, hawaendi shule, hawaendi kutembelea shosho na anti. Mungu wetu, twaomba Mungu wetu kuwe pamoja nao, zidi kuwanong'onezea na ndiposa uweze kuwajulisha vile Mungu wetu unavyopenda. Ni kwa sababu hata na wakati huu ambao kuna ugonjwa bado unawapenda. Twakumbuka wanarika wetu, Mungu wetu, ambao hata nao ingawaji ni wakubwa na wanaelewa kile kinaendelea, hata na wakati huu Mungu wetu, mara nyingi tunaona wamechanganyikiwa, maana wakiona jambo kidogo ambayo imekuja upande wao na haiendi vizuri, hawana hiyo roho ya kuvumilia Mungu wetu. Wengine wamekuwa wakupigana, wengine wamekuwa wakuuana, wengine wamekuwa hata wanajiua wenyewe, ni kwa sababu wameona shida imewazidi. Baba Mungu wetu, zidi kuwashika na mkono wako wa huruma, waonyeshe njia zako na uwasaidie kujua ya kwamba hii ugonjwa ni kwa muda tu, utaondoka. Maana wengi wa wanarika ni wale wamekosa ajira. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa msaidizi wao, kila wanachokihitaji Mungu wetu wajalie kukipata, na wakipata watakushukuru wakuinue, maana wewe ni Bwana. Baba Mungu wetu, ni kwa sababu ya wale ambao ni wakongwe, wako manyumbani, wamekuwa na shida nyingi, hata ugonjwa huu ukisemekana ni hao tu unaangalia. Baba Mungu wetu, wewe ni kwa sababu unajua kazi ambao wamekutendea wakiwa wachanga. Mungu wetu, endelea kuwahifadhi katika wema wako, na ukiwakinga na hatari hii, Mungu wetu, watatoboa wakiwa pamoja na wewe, na siku ambayo tutaona hii ugonjwa umefika mwisho, tutakushukuru tukuinue, maana wewe ni Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi, tulinde na utuongoze na ukitusaidia kukata katika njia zako, ili tuweze kupata amani na furaha kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kuamini. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asante Elda, Mungu akubariki sababu ya hii wakati. Ni wakati mwingine wa matoleo na hicho kipindi cha matoleo kitaongezwa na Elda Josephine. Karibu.
Kristo asifiwe. Ni wakati mwingine wa kutoa, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, najua amebariki kila mmoja, na tutaendelea kufanya kazi kulingana na vile Mungu wetu anataka tuifanye. Tutaanza na wale ambao wako na fungu la kumi, Thanksgiving, special offering, first fruits. Ni wakati mwema wa kujitayarisha na ndio tuingie kwa hicho kipindi. Tuko na njia kadhaa za kutoa Thanksgiving zetu ama matoleo yetu ya siku ya leo. Tuko na paybill number. Ukiwa pale nyumbani unaweza tumia, na uko na fedha zako katika simu yako, katika Mpesa, unaweza tumia 247 247 kama paybill number, uweke kwa akaunti ya kanisa ambayo ni 0900 294 684 301. Ukishapata ile ujumbe utapata, useme ama ni tithe, special offering, thanksgiving, normal offertory, na yote tutaipata ukitumia elder wako. Ripoti zote zitatufikia na tutashukuru. Na kwa wale ambao wako nazo, wale ambao tuko katika kanisa siku ya leo, tuko na vyondo na tuko na sanduku la tithe. Wacheni tuombe. Tutasimama ndio tuombe pamoja. Mungu wetu na Baba wetu, twakushukuru, twainua jina lako. Tunaleta wote ambao wamejiandaa kwa sababu ya fungu la kumi, twawaleta mikononi mwako. Twawabarikisha mikononi mwako tukiomba Mungu wetu uendelee kuwaonekanea, uendelee kuwabariki, uwapanulie mipaka ya baraka zako. Kupitia ile sadaka wanatoa siku ya leo, Mungu wetu, kawapatie neema yako na favor yako katika mahala pao pa kazi, na hata ukipanua kazi zao, sifa na shukrani kwako. Kuna wale ambao ni waajiriwa, Mungu wetu, ukiwapatia favor yako hata wakati kama huu, uwapatie promotion, sifa na shukrani kwako. Wale ambao ni wanabiashara, Mungu wetu, hata kama kuna janga, utaendelea kupanua biashara zao. Twalisifu jina lako kwa sababu hakuna siku Hawa ambao wameamua kutoa fungu la kumi watakosa, na familia zao Mungu wetu utaendelea kuwalinda na kuwaonekania na njia zako za kipekee. Kuna wale ambao ni wafugaji, kuna wale ambao ni wapotri, wote tuwapeana mikononi mwako. Pahali mtu anapata fedha zake, hata kama ni ukulima, endelea kuwashindania na uendelee kuwabariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wale ambao wanatoa nomo overtory, pia wao nawapeana mikononi mwako. Kwa njia ile yote ambao kila mmoja atatoa, mbariki na umpanulie mpaka baraka zao. Mungu wetu, kama kuna mtu ako na hitaji lolote siku ya leo, kupitia ile sadaka anatoa, ukimusikia na umupatie neema yako na umuonekanie na njia zako za kipekee na utimize hoja za mioyo yao, sifa na shukrani kwako. Tunataka kujiachilia wote chini ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu, tukijua wewe ni mwaminifu kila wakati, hata wakati kama huu tusaidie nasi, hata kama tuko manyumbani, hata kama tunafanya shughuli gani, tuendelee kukuonekania kwa sababu injili yako ni lazima itaendelea. Tuajiachilia mikononi mwako, mikono ya neema nyingi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Wale wako na kadi, tuko na vyondo na tutatolea hapa. Asanteni, Mungu awabariki, awatendee mema.
Asante kwa sababu ya hicho kipindi. Mungu awabariki. Wakati huu tutaenda tutasikia tukisomewa masomo yetu ya siku ya leo, na somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. That is Genesis 3:8 to 10. Na kitabu cha pili kitatoka katika Luke 7:11 to 15. Luka 7 mstari wa 11 mpaka wa 15. Karibuni wasomaji wetu.
Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Genesis 3:8-10. Kama umepata tunaweza soma. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustani, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Neno la Bwana.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Na somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu 7 kuanzia 11 hadi 15. Kama umefika, tunaweza anza kusoma. Na tusome. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwayo Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaliguza jeneza. Wale walikuwa Walichukua wakasimama. Akasema, "Kijana, nakwambia inuka." Yesu yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Aliyewasomea ni Susan Kiari na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe. Asante kwa wasomaji wetu, Mungu apate kuwabariki. Tutasimama na wimbo wa tenzi namba 58 ndio tuweze kumwamsha mhubiri wa siku ya leo. Tenzi 58.
Ya imara kwako ninajificha, maji ya damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kutii, hayaishi makosa, ndiye wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimuchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe
Tuketi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Leo tutasema imani kubwa sababu tuko wachache, lakini Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Tunajua tuna wengine wako kwa nyumba, so we are not just the ones who are here. Hatuko wachache na bado tuko na Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukiwa hivyo tuko wengi sana na Mungu ataendelea kutubariki. Nina Yesu ameniokoa na amenibariki. Naitwa Keziah Wanjohi. Najua maybe there are some people who are at home na hawanijui majina. Nimeokoka na mpenda Yesu. Hili kanisa ndio langu kutoka Jile District. Bwana asifiwe. Ninaendelea kumtukuza Mungu na kumwambia karibu na yeye, hapo ndio ninataka sana. And wakati nilijua ni mimi nitakuja kuhubiri, ukiambiwa ni wewe utakuja kuhubiri, si unachukua Bible unaanza kutafuta neno. Bwana asifiwe. But wakati nilikuwa naendelea kutafuta kutafuta kutafuta, nilikuwa narudi tu hapa, narudi hapa Genesis, narudi hapa Genesis, mpaka nauliza Mungu, kwa nini unataka nirudi hapa? Na kuna mtu alikuwa amehubiri hapo. There is a time nilienda kwa Rebi nikahubiri. Kuna wakati nilienda Tara nikahubiri. But God told me my words are always new every day, every hour. Bwana asifiwe. Sababu maybe venye alinifunulia nikienda kwa Rebi is not the same na vile nilihubiri Tara, and it is not the same as the way maybe I'm going to preach today. Bwana asifiwe. So okay, when I went to Kwarebi, Mungu alinipea theme ya Adamu uko wapi? Where are you? Adamu weha, Mwathani arogocwo. Okay, when I went to Tara, ilikuwa hii siku tunaita February 14, inaitwa aje?
Ya Valentine. So Mungu alinituma huko, nikaenda ki Valentine, but I had the same word. Bwana asifiwe. You know the best Valentine ni hii ya Yesu, vile alitukufia msalabani. Bwana asifiwe. That is the best love that we can get in this world. Hata mtu akikudanganya namna gani anakupenda, the best love is hii love tulipewa na Jesus Christ. Bwana asifiwe. So I went, and today he gave me a new thing, that we let the Lord have his way. Bwana asifiwe. Let the Lord have his way. Let the Lord have his way. Praise the Lord. And we are going to talk about that today. So when I was reading Genesis again and again and again and again, akaniambia, let go and tell them to let me have my way. Bwana asifiwe. Na kuachilia Mungu apate njia yake ni kusema nini? Sasa tukisoma mambo ya Adamu tunaona okay, vile walikuwa alikuwa a very good friend of God, like that, like that, mpaka akamlaza chini, akamtengenezea nani? Eve, na akawa na companion. Bwana asifiwe. But as they went ahead and ahead, and there is somewhere nilisoma about friendship, ama wale watu wamekukaribia sana. Bwana asifiwe. I don't mean your family members, because those ones are your friends. Okay, they are close to you, but there are some friends who are very close to us, na wao ndio wanafanyanga nini? Wanatukura. Bwana asifiwe. Like now the way Delilah was close to Samson. Si alikuwa close to Samson ndio amkule. So Adam and Eve hawakuwa wanajua vizuri sana kukaribiana na nyoka itawaletea nini? Madhara. So but waliendelea hivyo, wakaendelea hivyo, wakakaribiana na nyoka, wakakaribiana na nyoka mpaka Eve akawa akadanganywa na wakakula ile tunda walikuwa wameambiwa wasikule. And when I was thinking about these words, nikakuja sasa mahali walijificha. Unajua mambo ya kujificha. Kwa nini unajificha? Unajificha kwa nini? God sent me to those people who are feeling naked. Bwana asifiwe. Unajua walikuwa wanajificha sababu wako naked. Na sababu in the world hakukuwa watu wengine. Si ni Adam tu na Eve, hakukuwa watu wengine. Sasa walikuwa wanajificha nini? So Mungu alikuwa ananifunulia na akanionyesha ya kwamba the presence of God was still with them, na ndio sababu walikuwa wana feel naked. So walikuwa wanajificha the presence of God. Bwana asifiwe. Juu walikuwa wanasikia wako naked. And what is the meaning of the word naked? The word naked means you are uncovered. Bwana asifiwe. You feel naked. You feel you don't want to go karibu na watu. Hutaki, ndũrenda kumenyeka kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe. And that is why when God was moving around that garden, akauliza Adam, weha, Mwathani arogocwo. And I don't want to concentrate on Adam weha. Today I want to concentrate on vile walijijengea tu maguo. Na vile nilikuwa nakaa hivyo naona sasa because they are feeling naked, wanachukua tu matawi maybe ya fig tree ama ya bananas, wanashikanisha maybe na wanatoa barks, these ones. See, they are called barks. Magakiruta tumekwa to barks ya trees, wanashikanisha hivi, but still these leaves they cannot cover them properly. Bwana asifiwe. I was seeing them in with some two holes somewhere. Bwana asifiwe. Ilikuwa nawaona na mianya mianya. Kwa hivyo ndio sababu walikuwa wanajificha. And there are some times in this world or in our situations where we find ourselves naked. Bwana asifiwe. Sometimes we find ourselves so naked when maybe your business has gone down, or when maybe your relationship is down, or when maybe when your children are going this way and that way, building in life like this, you feel so naked. Rĩrĩa mwana waku ataragwathĩkĩra, you feel naked. Tondũ rĩu ũkoragwo ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, sasa nitatembea huku kwa barabara, watu watasema huyu mtoto ni wa nani? Bwana asifiwe. And when your relationship is not working, When maybe your business is down, you feel like you don't want to see anybody. Just like the way ũraigua wĩna thoni, ũkaigua ũihũrĩtwo nĩ thoni, you don't want anybody to see you. Eh? When people have talked about you so much, Mwathani arogocwo, maybe they talk badly about you. When people have discussed about you so much, you feel ashamed. You feel you don't want to see anybody. You feel naked. You feel like hiding. O toguo Adam na Eve mekire. Mwathani arogocwo. But as I was thinking about it, na vile sasa wanatengeneza hii nguo yao ya kujificha hivi, Mungu akanifunulia ya kwamba these leaves, they will not last for long. Bwana asifiwe. Si ni leaves, si they'll dry up or they will wither within some hours. Praise God. Now God told me, go and tell them to wait for me. Bwana asifiwe. Nikuje niwatengeneze a big coat. Bwana asifiwe. Sababu wakati Adam aliulizwa, where are you Adam? Akamwambia, nilijiona niko uchi, nikaanza nini? Kujificha. So na Mungu akamuuliza, nani alikuambia wewe uko uchi? Praise God. Then I could just see God ameshika kabuzi hivi, ameanza kugwaragwara ngozi hivi, a very beautiful ngozi, akawatengenezea. Juu those times I don't think kulikuwa na manguo kama hizi. So walikuwa wanavaa ngozi. Na kuvaa ngozi walikuwa wanatengeneza something that was looking like a coat. Kitu kirefu hivi kenye kinaficha kila mahali. Bwana asifiwe. Na that one, a thick coat is something that will last for long. Maybe it can even last forever. Bwana asifiwe. Tondu rũa, a skin can even last forever. Bwana asifiwe. So my question this morning is, are you going to concentrate on kujitengenezea nguo hiyo ya fig tree ya tumatawi, ama utagojea Mungu? You will let the Lord have his way and make for you a thick coat. Bwana asifiwe. Are you going to wait for the Lord? Utamngojea huyu Mungu akutengenezee a thick coat, akutengenezee nyumba yako, akutengenezee biashara zako, akutengenezee watoto wako, akutengenezee bwana yako. Bwana asifiwe. A silence those who are talking about you negatively. Bwana asifiwe. Are you going to wait for this God to make a thick coat for you? Bwana asifiwe. Ni ũkũmweterera athondeke njĩra ciaku. Will you let the Lord have his way in you? Bwana asifiwe. Or are you going just, the choice is yours. Bwana asifiwe. The choice is yours. What are you going to concentrate on? Wewe ndio uko na choice ya mwisho. Tondũ wa rĩrĩ, you can settle not to settle na gwĩthondekagĩra maũndũ maitũ na sisi wenyewe hatuwezi. Bwana asifiwe. It's unless we wait for the Lord to come and make our situations good. And God was giving me this tenzi ni ya Kikuyu. Ate when he gave me this thing, let the Lord have his way. Akanipea hii wimbo ya Kikuyu inaitagwa Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo wa Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, ũrũgame nja gũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro. Atĩ watonya nĩ ũgũthondekera. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera tondũ wa rĩrĩ, these fig trees will not last for long. Bwana asifiwe. Mahuti maya onokorwo nĩ ma mũgumo rĩ, onokorwo nĩ mahuti ma mũthemba ũrĩkũ rĩ, they won't last for long. Koguo nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, no wona Mwathani oka, he will make a thick coat for us, a coat that will last forever. Bwana asifiwe. Ũguo rĩrĩa Mwathani okaga aka make our situations agaciturn 100% the way we were seeing them, aga turn round. Bwana asifiwe. Na maũndũ maku makagĩrĩra. Aracoka arahe this reading from Romans chapter 8, Romans chapter 8 verses 31, ũgĩikũrũka ũguo ĩkauga, if the Lord is for us, who can be against us? Bwana asifiwe.
Na angĩkorwo Mwathani augĩte tũrĩ atheru rĩ, ni nani huyu atakuja aseme tuko na dhambi? Bwana asifiwe. If the Lord is for us, who can be against us? Ngai ũyũ, he did not hold his son back. Bwana asifiwe. But he let his son free to be crucified on the cross for our sins. Agakĩũria atĩrĩrĩ, if I could not hold my son back, ndio awafirie msalabani sababu ya dhambi zenu, what else can't I give you? Bwana asifiwe. I'll give you all things. Maũndũ macio maragũthumbũra, Mwathani arogocwo rĩ, let the Lord have his way. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ arutire mwana wake wa mũmwe, he did not hold back his son, agĩtũma akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa tha ciake kũrĩ ithuĩ rĩ, there is nothing he can do, he can't do for us. Bwana asifiwe. So we just put our trust in the Lord, let him have his way in us, and will make our things big. Bwana asifiwe. Mau maũndũ ũrona makomete ũguo, maũndũ macio maku ũrona makuĩte, Bwana asifiwe. And that is when he gave me again this Luke na chapter 7 11 to 15, and it is just a story of a woman kiretwo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa she was a widow. So the husband had died and he had only one son. Bwana asifiwe. So you can see the situation of this woman. Nĩ mũtumia ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. She is frustrated, she is discouraged, she is just there. Hana tumaini, hana nini, ako hapo tu amekaa. Aumagarĩtie mũriũ. Mwathani arogocwo. Juu hapa tunaambiwa Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake na wale watu walikuwa wanamfuata hivyo hivyo hivyo. So wakitembea hivyo wakafika at a place called Naini. Naini, wakifika hapo, before they entered the gates, that's where they met with a multitude, a very big multitude who are going for the burial of this woman's son. Na wakati Mungu aliangalia huyo mama, huyu mama hakutoka juu, Bible haijasema alitoka mahali alikuwa. And you know those times there were no vehicles. Bwana asifiwe. Pengine walikuwa wanabebwa na ndigiri. Bwana asifiwe. Pengine walikuwa wanabebwa na punda and these carts zenye zilikuwa zinatembea hivyo, or whatever means they were using. Na wengine walikuwa wanatembea mguu. So I could just see this woman seated somewhere, kana agĩkuĩtwo nĩ ndigiri, kana akuĩtwo nĩ kamũgogoteni, amekaa tu hapo and she's just there, hopeless, with no hope, without anything. Lakini Yesu akamwangalia akĩmũiguĩra tha. Mwathani arogocwo. Yesu akamwangalia akamhurumia. Na nilikuwa nauliza Mungu, na rĩkorwo atũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo. This mighty man of God, na rĩkorwo atũiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akaangalia huyo mama akamhurumia. Akaenda kwa wale watu walikuwa wameshika jeneza, akaiguza, wakaiweka chini. Ule kijana akaamka akaketi chini. Bwana asifiwe. The Bible is saying that he started talking. Bwana asifiwe. Rĩu kwĩ maũndũ maku ũrona makuĩte, but they will start talking. Bwana asifiwe. Because our God is going to give life to those situations. Bwana asifiwe. And your situations will be lively again. Rĩu ndũĩ nĩ tũrona maũndũ maingĩ even at this time of COVID-19. Tunaona mambo mingi sana imekufa, ni kama tu imelala hivyo, haina moyo. But today I have come to tell you that our God, if we let him have his way in us, everything will be lively again. Bwana asifiwe. We will have more life. We will have everything. Stop struggling in that relationship. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanajifinyilianga mambo. And now this one, juu ninajua hata youth wanatuangalia kwa mtandao. Kuna wa youth wana struggle tu kwa relationships na maybe it is not working. Stop struggling. If you can see the grace of God is not there in that relationship, wachia Mungu. Bwana asifiwe. Let the Lord have his way. Tondũ ciana ici citũ rĩ, saa zingine zinakaa ati anaona relationship imeisha, anasikia kujinyonga. It is like Ngai ombĩte o mũirĩtu ũmwe tu. Mwathani arogocwo. God has so many girls. Bwana asifiwe. Unajua ninaangalia mayouth siku hizi hata ninashindwa, Ngai, kwani hawa watu, kwani they are not thinking? Hata kuachwa na mtu mmoja ni kusema wasichana wameisha. Msichana kuachwa na kijana mmoja ni kusema vijana wameisha. Bwana asifiwe. Let us Stop struggling in those things of life. If someone pushes you away from their life or treats you without much value, let them be. Bwana asifiwe. Mtu akikudharau tu anakuonyesha wewe hauna value, wacha kujifinyilia. Bwana asifiwe. Let the Lord have his way in you. Let the Lord make a very difficult for you. Bwana asifiwe. Let the Lord have his way. So there is a song tulikuwa tunaimba mahali. Ilikuwa inaenda, let the Lord have his way, let the Lord have his way. Put your heart into his arm and let him lead you. Look up high and see the Lord. Look up high and see the Lord. He is waiting over there. Let the Lord, so let the Lord have his way. When the Lord seems so loud and the mountain seems so high and seems so low, you cannot cry. Look up high and see the Lord, He is waiting over there. Let the Lord, so let the Lord have his way. Let the Lord have his way. Let the Lord have his way. Put your heart into his arm and let him lead you. Look up high and see the Lord. He is waiting over there. Let the Lord, so let the Lord have his way. Let the Lord have his way in you. And the choice is yours. Are you going to settle in the leaf, or are you going to let the Lord have his way and make a difficult for you in every situation you are in? In your marriages, in your businesses, in your children, in everything in life. Let the Lord have his way. Make your choice today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, let us pray. Let us pray for the word. Father and everlasting, mighty man of war, our God and our Lord, this morning, we are before you. We want to thank you for your word this morning, Jehovah God. We want to thank you for you are merciful, you are powerful. God, there is none like you this morning, Jehovah Lord. We want to thank you, we want to praise you for you have talked unto us, O God. Thank you, Jesus Christ, for you have told us this morning to make a choice, whether we want to settle on the fig trees or any leaves that we can see around, O God, or we are going, my Father, to let our situations unto you, God. Are we going to let you, my Father, lead us, O Jehovah? It is our prayer this morning, Jehovah Lord, that, my Father, we may let you have your way in us, O God, that you may make our things thick, Jehovah God, until the end of this world, Jehovah. We thank you, my Father, for everything, Jehovah God. We thank you for today, my Father, because you have given us your mercies, my Father, that we are here worshiping you, O God. Even together with those ones who are at home, my Father, we can see, my Father, that you have been with us, O God. We thank you for yesterday, you have been there for us, O God. And we want to thank you for tomorrow because, my Father, your mercies, my God, will still be with us, O God. You will guide us, you will feed us in your ways, O God. We thank you, we bless you. There is none like you, Jehovah God. How we praise you, how we adore you, Jehovah God. How we give you all the glory and honor unto you, O God. My Father, we want to declare this morning that we are just instruments, O God. We are just your vessels, O Jesus Christ. Continue using us the way you want to use us, O God. And all the glory and honor will be unto you, O God. Use us every time the way you want, O God. And may the glory and honor always be unto you. Give us your way, O God, my Father, and we'll follow it, O God. And it is in the mighty name of Jesus we pray and give thanks. Amen.
Ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa, Lolote, kila jambo tumkabidhi yeye. Bwana asifiwe. Mungu abariki sana Kezia kwa sababu ya neno mzuri ambalo umetupa siku ambayo inayofaa. Bwana asifiwe. Nasi tutaendelea kulitimiza kulingana na pale mtu ameshika na pale mtu amekanywa ama amenenewa. Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada ya siku hii ya leo, na aliyekuwa anaongoza ibada ni Jane Wambui Kang'ethe, na ningewatakia wiki njema yenye baraka, na wakati huu tutasema the grace ndio tufike mwisho wa ibada. And now may the grace
Of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.